The EACLC Tanzania, a pivotal trading hub in East Africa, had asset for the modern business, seamlessly balancing the business operation and investment. EACLC offers an exceptional and truly stable investment paradise in Tanzania. Welcome to KM Media 5 documentary. We want to show you 75,000 square meter total construction area with the 2,000 providing shop and BRT interchange junction footfall 30,000 plus.
Tupo Ubungo, ambapo Ubungo hii bwana ni Ubungo ambayo yenye daraja lile la flyover, lakini kwa pembeni unaweza kuona jengo fulani hivi kubwa fulani. Hili ni soko bwana, kama ulijui wanaliita EACLC.
Yes, East Africa Commercial and Logistics Center.
Hapa tulipo tupo juu fulani hivi, ambapo ukiangalia background yangu unaona bango kubwa sana ambapo linaonyesha picha ya maraisi, ambapo wa kwanza mkono wangu wa kulia unaweza kumuona mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pembeni akiwa na rais wa China huyo. Anaitwa nani ndugu yangu?
Anaitwa President Xi Jinping.
Unajua kwa sababu gani nimempa jamaa mic? Namna kuitamka hilo jina la rais wa China Xi Jinping. Niko sahihi?
Uko sahihi kabisa.
Bana, nataka nikuonyeshe mtazamaji wa KM Media 5 jengo hili fursa zake zikoje. Tupo hapa kwa ajili ya kuonyesha nje na ndani, entrance zote, namna kuingia itakuwaje, lakini fursa zinazopatikana hapa zikoje, namna gani ambapo Mtanzania unaweza ukabenefit na jengo hili ama biashara zinazofanyika hapa. Hapa kuna mabenki, kuna vitu vya electronics vitakaouzwa, kuna kila aina, lakini japokuwa mvua imechangamka, basi tutakuingiza ndani, tuingie ndani tukuonyeshe in and out ya jengo hili likoje. Nipo na mwenzangu hapa atakuonyesha, nafikiri kukaribisha kidogo.
Ya, karibuni sana. Kwa majina naitwa Idi Sudi, ni Sales Consultant East Africa Commercial and Logistics Center. Karibuni ndani muweze kuona fursa zilizopo hapa, lakini muweze kunufaika zaidi na fursa hii ya soko hili la kimataifa. Karibuni.
Bana, mimi naitwa Mlindwa Short na hii ni KM Media 5. Ingia Instagram andika KM_media5, unaweza kaingia YouTube kaandika KM Media 5. Lakini vile vile usisahau unaweza kaingia TikTok andika KM_media5. Bana, sisi tunakuhabarisha, njoo ujionee. This is East Africa Commercial Logistics Center. Let's go. Njoo, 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 njoo.
Hii ndio main entrance. Tunaweza kusema maana hiyo ndo itakuwa geti kubwa, mtu ukiingia unaingia moja kwa moja. Sawa. Ambapo sasa katika main entrance hapa chini kuna hili jengo dogo naliona ambao tuko hapa, sawa. Ndio hili hapa, small building yote imecover kokote, ambayo ina vioo vyote, ina ground na ina first.
Hii ambayo
Yes, hii hapa ina ground na ina first.
ina first floor.
Yes, kama jinsi unavyoona hapa, hii ni ground ambayo tuko, lakini ina first yake hii hapa. Sawa. Yenyewe hii itabidi based na masuala ya financial institutions only. Kwa benki zote zenyewe ziko hapa na mpaka sasa tuna benki 8 kwa hizi ambazo zimecover hapa.
Tayari ambazo zishachukua.
Jumla ya benki tunazo 10 na benki mbili zingine tumeshaziweka ground floor, zilikosa nafasi hapa. Kwa hiyo tukaziweka ground floor kwa upande wa kule na upande wa huku. Umeona? Na tayari zimeshachukua.
Kwa sasa hivi hapa kwa watu ambao benki ambazo zishachukua tayari ni kama 8.
Sawa. Yes.
10.
Sawa. NMB local benki tunazo 5.
Tayari zishachukua.
Zilishachukua.
NMB,
NMB, CRDB, NBC, PBZ, TCB wameshachukua.
TCB.
Yes, wameshachukua. Umeona? Sasa ukishatoka kwenye hili jengo dogo, jengo letu kubwa ambalo litaoperate masuala ya biashara kijumla na product ni hili hapo kubwa nyuma, ambapo mtu tukiingia hapa ndo unaingia moja kwa moja. Kwa hiyo itakuwa ni kama main entrance kubwa kwa upande wa chini. Japo jengo letu lina zaidi ya main entrance 5. Sawa? Kuna hii ambayo utaingia nayo moja kwa moja, sawa? Lakini kuna hile ambayo iko ubavu wa kule nayo inaingia moja kwa moja, na kuna nyingine iko ubavu huko inaingia moja kwa moja, sawa? Na kuna nyingine ile daraja ile, akitumia mtu daraja la mwendo kasi akipanda akiingia, Hili daraja linamuingiza moja kwa moja. Sawa, ambapo likimuingiza moja kwa moja hili daraja limekuja limeungana na hili jengo dogo hapa juu. Kwa hiyo mtu akifika hapa ana option, akipanda hapa anaingia. Sawa, au akishuka kwa hapa chini anaingilia kwa first floor hapo, anaingia ndani ya mradi. Lakini jengo letu linaingilika kote kote. Entrance ziko nyingi. Ndogo ndogo ziko nyingi ambazo zimezunguka karibia jengo zima.
Lakini main entrance ziko tano.
Ziko tano main entrance, ambapo huku nyuma ziko mbili, kuna hii na hii. Kwa ukichukua hii moja, mbili, tatu, nne, tano huko.
Kwa mbili nyuma, mbili mbele, ambayo
Yes. Mbili nyuma, yani nyuma iko moja main entrance, sawa, kubwa, na kuna ndogo yake. Hapa ziko tatu, kuna huyu na huyu, kwa jumla zinakuwa tano, japo hii ndogo hatuihesabii kwa sababu hii imeenda moja kwa moja mpaka nyuma. Yes, umeona. Kwa main entrance ziko tano. Lakini entrance zingine jengo letu unaingia popote. Ubavuni, pembeni, wapi kote unaingia, kwa sababu kuna entrance zile ndogo ndogo ambazo zinakuingiza, zinaenda zinaungana na lift, zinaungana na ngazi, unaingia. Tukija sasa kwenye hili jengo ndani hapo, jengo lina ghorofa 4 Kichina, lakini Kitanzania yes, yes, kwenye market.
ambao kwenye market.
Kichina wanasema ghorofa 4, ila sisi Kizungu tushazoea ghorofa 3. Sababu Mchina ground floor anasema first. Kwa tuna ground floor, tuna first, tuna second na tuna third floor. Sawa?
Kwa kama ni China tunasema kama ni ghorofa 4.
Ni 4. Yes.
Ila kibongo bongo tunasema tatu.
Kibongo bongo utasema 3 kwa sababu sisi yeah.
Kwamba ikianza moja moja hiyo.
Yes, umeona. Kwa ground floor tumebase na masuala ya biashara za electronics sana.
From
Kuna electronics, lakini pia vile tuna showrooms za magari pia tuna maeneo yao pia, umeona. Na electronics tumegawa sehemu 4. Sawa. Tuna watu wa mobile phone accessories pamoja na jewelries, wenyewe watakaa section ya ubavu wa huku ambao ni shops A pia tumeiname hivi. Hapo shops B watakaa watu wa home appliance. Sawa, heavy duty machine za nyumbani zile. Mafriji, masuala ya TV, manini, sawa. Lakini kuna shops C ambao watakuwa nyuma ya watu wa home appliance, ni watu wa computers and stationery. Kwa hiyo wata operate. Lakini tuna shops D. Shops D wenyewe ni watu wa electronics sasa in general. Wauzaji wa vifaa vya umeme, masuala sijui labda let's say makebo, manini, wenyewe watakuwa hapa. Kwa hiyo utakuwa ni mgawanyiko wa ground floor.
Hapa ni electronic floor.
Yes, electronics, yes. Tukija first floor sasa, ambapo first floor watapata faida kubwa. Kwa mfano mteja akitumia hili daraja, maana hili daraja pia tunatarajia itakuwa inaingiza watu wengi sana.
Yeah.
Sawa? Yes, yes, mtu anaingia moja kwa moja.
Yeah, sababu
Kwa first floor hapo kuna biashara zake. Tuna shops E. Shops E ni zile tunasema daily necessities pamoja na children products, ambapo vile vitu ambavyo vinatumika majumbani mara kwa mara, products za watoto, umeona, ni watu operate shops E. Lakini tuna shops F. Shops F ni watu wa clothing and textile. Kwa nguo kiujumla, ni watu operate hapo. Tuna shops G, watu wa leather products, watu wa viatu, mabegi, mapochi, mikanda, watu operate hapo. Tuna shops H. Our H watu wa cosmetics and pharmacy. Kwa hiyo vipodozi, madawa, watu operate katika shops H. Kwa hiyo huo unakuwa mgawanyiko wa first floor. Umeona? Ukienda second floor napo kuna biashara zake huko napo tumegawa. Ambapo second floor tuna shops I ambapo ni watu wa hardware and building material. Sawa? Tuna shops J watu wa bathroom and home decorations kwa ujumla. Sawa? Tuna shops K watu wa spare parts, vifaa vya magari, mapikipiki. Lakini tuna eneo ambalo tumelitenga kwa ajili ya matumizi mbalimbali, ila sisi tulitenga kama supermarkets endapo mtu kama akihitaji eneo kama supermarket, sawa, lakini lina zaidi ya square mita 1600. Yes, kwa hiyo inaweza ikatumika kwa matumizi mengine. Mtu mwingine anaweza akachukua labda kama kuweka kama michezo ya watoto, kumbi na vitu vingine. Lakini pia tuna shops L kwa ajili ya watu wa agricultural products. Umeona? Lakini hapa hapa second floor tuna ofisi pia. Tuna option mbili za ofisi. Ambapo kubwa ofisi zetu zina mpaka square mita 500. Kwa hiyo mtu atakayehitaji au even mtu mwingine anaweza akahitaji square mita 200, 300, tunakata partition pia. Hiyo ni second floor. Lakini third floor sasa ya mwisho. Third floor yenyewe tuna migahawa mikubwa na midogo kwa ajili ya vyakula. Sawa, migahawa mikubwa kama hizi brand labda kama kina Mary Brown, kina KFC, ambapo inakuwa inamruhusu mwenye mgahawa kwamba kufanya services zote, kwamba anaweza kuwa na jiko humo ndani, lakini yes,
yani akawa na sehemu